Habari, karibu sana Shayia TV. Leo nimekuandalia elimu hii hapa. Je, unajua namba block unaweza ukasoma meseji ambazo amezituma mtu huyo? Au je, mtu yeyote ambaye amekublock, je, unajua unaweza ukatuma meseji na ikafika vizuri na akaisoma? Basi hebu twenda pamoja ili uweze kujua elimu hiyo au kuelimika na elimu hiyo au kufahamu. Kitu cha kwanza kabisa, fuata maelekezo ambayo nitatoa. Kwanza, kabla ya yote, nimetoa elimu hii kwa sababu gani? Sababu kuu ni hii hapa. Kuna watu huwa wana hasira za ajabu. Yaani mtu umegombana naye tu asubuhi, kitu kidogo, mara unamblock, au sio? Yaani umegombana naye alafu ukamblock. Ikifika mchana ukatamani uweze kusoma meseji ambazo alikuwa amezituma huo muda wa mchana, eti huo muda wa asubuhi. Yaani mtu umegombana naye asubuhi, ikifika mchana unatamani uweze kusoma meseji ambazo alikuwa amezituma asubuhi, au ikifika jioni ukatamani meseji ambazo alizituma kabla ya muda huo uweze kuzisoma. Sasa hasira hiyo itakuwa imeisha. Sasa unahitaji uweze labda kurudiana naye au uweze kumwomba msamaha au mweyaweke mambo vizuri, au sio? Nazungumzia labda hata wapenzi hivi, au sio? Au mtu yeyote yule. Sasa hebu tuenda pamoja ili uweze kujua elimu hii. Kitu cha kwanza kabisa, utaenda moja kwa moja kwenye application ya Play Store. Application ya Play Store ni hapa kwa watumiaji wa simu za Android, ila kama unatumia zile simu za kampuni ya Apple, yani zile iPhone, utaenda kwa App Store alafu uta download app ambayo nitakuelekeza. Yes, hebu angalia hilo neno jinsi mimi nilivyoliandika ili hapa, na utaandika hivi hivi. Angalia huo mshale ulipoelekea, andika hizo herufi kama mimi. Baada ya kuandika hivyo, kuna app nyingi zimetokea. Sasa utadownload mojawapo ya hizo app hizi, au sio? Download mojawapo, mfano download labda hii, au sio? Download labda hii. Ni app tu hizo, zipo nyingi. Umeona, download mojawapo. So unaona kama mimi nimedownload mojawapo hapo. Baada ya kudownload app kama hizi, unaona, kwanza nikutolee faida ya hizi app. Ukiwa na app kama hii, application kama hii inaingia website yeyote. Mfano, kuna website baadhi zingine huwa haziruhusiwi, mfano kwenye nchi unayoishi hapo. Sasa browse kama nali website kama hizo, ukiwa na hii app ukiconnect tu, basi utatumia hiyo browser vizuri kabisa. Yes, uta click install, neno lililoandikwa install hapo, kisha uta download hapo. Basi kuinstall hiyo app, alafu utafuata maelekezo ambayo nitakupa. Ngoja nikupe faida kidogo ya hii app. App hii pia ina faida hii hapa. Mfano nchi hiyo watakuwa wame close zile IP address. Maana yake wewe siku hiyo huwezi kuingia kwenye mtandao wa Instagram, siku hiyo huwezi kuingia Facebook, siku hiyo huwezi kuingia YouTube kufuatilia mambo yako. Sasa unashangaa tu huingii, hata ukizima Labda unajaribu hata kuzima data na kuwasha, inagoma kuingia Insta. Basi ujua tu nchi yako watakuwa wameblock zile IP address locations ambazo za kifaa chako unachokitumia, ambacho labda kuna mambo yao ambao wanataka kuyafanya ambao wewe huhitaji kuyajua, au sio? Basi ukiconnect hizi app ambazo nimekuonyeshea hapo, utaweza kusoma mambo vizuri na utafuatilia taarifa zako vizuri. Vile vile wale watu ambao huwa wanafanya mambo ya hacking wanazijua hizi app, huwa wanazitumia. Bila shaka nimekuelekeza vizuri. Japokuwa mimi huwa sifanyi hacking, unaona, lakini kujifunza pia hacking ni vizuri, unaona, lakini sio lazima ku hacking. Yaani kujua kitu ni vizuri, hata sio lazima ukifanya, au sio? Elimu yoyote ni nzuri kuijua hata usipoifanya. Lakini leo hatupo na hivi hapa, nilikuwa natoa faida ya hii app ambayo nimekuelekeza hapa. Na point yetu ya leo inasema, je, unaweza ukasoma message ya mtu ambaye amekublock, yani namba imeblokiwa lakini ukahitaji kusoma message? Basi hebu tuende pamoja. Baada ya kudownload app hii, utaenda moja kwa moja kwenye application ya WhatsApp. Hii ni application ya WhatsApp, hii ndo yangu hiyo. Mfano kama mimi nikisha connect hiyo VPN ambayo nimekuelekeza hapo, ambayo ndo app ambayo inaruhusu kama mtu yeyote amekublock au we umemblock, utaweza kusoma meseji zote. Basi baada ya kuconnect tu meseji zitakuja na utaweza kuzisoma vizuri kabisa, au sio? Hapa nilikuwa nakuonyesha njia rahisi kabisa ya kusoma meseji za mtu ambaye amekublock, au je, utafanyaje ile meseji za mtu ambaye amekublock ziweze kufika na aweze kuzisoma. Basi bila shaka umeelimika na elimu hii. Karibu sana Shayia TV.